Tutupe line ya Safaricom.
Ako wapi?
Kila mtu ambaye ameuliwa Safaricom ndiye anapeana detail. I will not apologize. Since Bob Collymore akufe, kama sio Safaricom, waleta hao waizi na hao wakora hao wa Kenya ndio wanapeana Wakenya wenzao kunyongwa na kutekwa nyara. Leo Senator Cherargei amesema kwamba during regime ya Uhuru Kenyatta alikuwa anatafutwa na DCI na Safaricom ndiye alipeana details zake, akachukua simu akawacha kule Kibos, akasafiri akakuja Eldoret. So DCI akafuata ile location ya simu ya Malaya Eldoret, DCI anatafuta simu. My friend, hatutatajirisha kampuni ya Safaricom na wanauaji wa Kenya. My friend, huwezi shikwa kama kuna Airtel, huwezi. Muhindi hawezi peana details zako kwa mambo mtu haijajui. Safaricom ameua Wahindi wa Kenya zaidi, na Safaricom ndio waizi.
Hao
Wanakuiba kwa data, wanakuiba kwa money, mambo ya send money withdraw, wanakuiba hapo.
waambie kwanza Green
Mambo ya minute, ukipiga simu bado wanakuiba. Kama kuna kampuni ambayo Wakenya wanafaa kufanyia resist ni Safaricom. Ndugu zangu wa Kenya, wakati imefika, hatuwezi ongozwa na baadhi ya kampuni wanajali maslahi ya serikali lakini hawajali maslahi ya wateja.
tunaenda Airtel.
Mimi nataka kuambia Wakenya, mahali imefika
Sema tunaenda Airtel. Baba, tunaenda Airtel.
tuende Airtel, kwa sababu hatutaruhusu jambo ya Safaricom kupeana details ya Wakenya kuuliwa.
Siasa pia ni ngumu.
My friend,
Ama turudi Airtel ama Jamtel.
Sikia usiku.
nataka kuambia watu ya kwamba mambo ya Safaricom imebeba waizi. Nataka nikwambie leo, Safaricom ni kampuni ya waizi.
Wakubwa.
Kama kuna kampuni ambayo imebeba wauni na wakora, Safaricom.
Pia kura.
Uizi wa kura, Safaricom. Details ya Wakenya, Safaricom. Wakenya kuuliwa, Safaricom.
Bob Collymore alitupia kura.
Pia pesa sasa.
Tangu Bob Collymore akufe, Safaricom walioingizwa ndani wanafanya maslahi ya serikali. Ndugu zangu,
Tunarudi Airtel.
mimi nakumbuka wakati Mheshimiwa Odinga,
Tunarudi Airtel. Tunarudi Airtel. Usiku wa manane tunarudi Airtel, manake Safaricom inatunyanyasa. Hata ukiweka credit kidogo umesikia nywelele. Maujatembea kidogo nywelele kidogo tu burukutu.
Hao ndio wanaua watu.
so muda imefika, mimi nataka kuambia Wakenya,
Hatutakubali.
Ile pombe ni mzuri
usidanganywe. My friend, mtu wowote ambaye ametekwa nyara, Safaricom amepeana details. Mtu asikudanganye. Anyone ambaye ameshikwa, Safaricom ndiye anapeana details. Kama senator anaweza prove, Senator Cherargei. My friend, leo amezungumza, mimi na Cherargei huwa sipatani, lakini the first time nimesikiza Senator Cherargei akizungumza. Anazungumza ukweli. Kampuni ya Safaricom inafaa Wakenya waangushe hiyo kampuni iende bwana.
kabisa.
Kama
Kama hawezi badilika, hatuwezi kubali ndugu zangu, hatuwezi.
baba alituletee Vivacell kutoka Sudan huko, ndio watu wapambane sasa, ama Jamtel
Hatuwezi kubali. Ndio maana unaona serikali hawataki kupea Airtel wakimbizane Safaricom kwa sababu wanajua Airtel wawezi peana details wakati wanataka kuabduct watu. Bwana, kwa tunaishi nchi gani? Hata wakati wa koloni during Raila Odinga wakishikwa hawakuwa wanauliwa, walikuwa wanashikwa wanapelekwa kwenye korokoroni. Lakini hii ya kina Ruto, hii ya kina Ruto bana, mtu anauliwa ndani ya kituo cha polisi, mtu anauliwa ndani ya kituo cha polisi.
ati Safaricom.
Then tunakuja hapa mnataka kutuambia oh, ati oh nani sijui. My friend, mimi nataka kuambia Kenya, Safaricom, viongozi wa Safaricom, chama na sio, wasipobadilisha nia yao, tutafanya hakikisha kwamba kampuni ya Safaricom ipate hasara, na tunatafuta zaidi ya watu milioni 5 wakope deni, wakishakopa tunatupa line.
Tunataka Airtel. Baba, hatuna line. Baba, Safaricom ni waizi.
Sawa
Baba, Safaricom ni waizi.
sawa
Hakuna pesa ni waizi, jinsi kuoge.
sawa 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 sawa.
Asante.
So ni jukumu letu kama wananchi kuanza kukataa jambo la Safaricom. Safaricom ametupeana sana kwa watu. Jambo langu ya mwisho ni jambo ambayo inagusa wananchi. Jambo langu ya mwisho ambayo inagusa wananchi. Kuna narrative ambayo hizi banks ndogo ndogo zimekuja na hapa Kenya.
Nataka nitaridhishe, nataka nipewe wananchi onyo ya kwamba mambo ya kuweka pesa kwa benki itaanza kuanza kukua ngumu.
Mwendo osekwalo mfuko.
Kana pesa yako nyumba yako. Ndugu zangu, watu wanapoteza pesa zao na share. Juzi mlisikia kwamba Equity kuna zaidi ya watu 1000 imevutwa, lakini pesa zingine share ya watu imekulwa. Ndugu zangu, kuna banks mingi hapa Kenya ambazo zinakuja na CBK wanafaa kufanya uchunguzi, na hii nataka niingize kidole yangu katika kwenye macho ya governor wa CBK Daktari Kamau Thugge, ya kwamba amuka, Wakenya wanakoniwa. Wakishakoniwa idara ya usalama wanakula na wakora. My friend, wewe unaibua kwenye benki, mtu anakuambia wekeza mali yako hapa. Ukiwekeza the same time inaenda. Ukienda kwenye idara ya usalama wanakuzunguza.
Kwanza hii pesa ni waizi.
Mambo ya bank, credit bank, bank ya credit bank.
Kwanza hii pesa ni wa
Watu wengi wamepoteza pesa zao sana. Unapata CEO na kuconvince mheshimiwa president ya kwamba fanya biashara na huyu bwana.
unapata mtu wakatia na wewe mwenyewe Mwangi.
Hiyo ni CEO ya bank. Beti Korir. Ukishafanya biashara na huyu, wao ndio wanakuwalaghai, pesa yako inaenda. Unaona, pesa ikienda, ukienda kwenye DCI wanakusunguza. Ukirudi pale wanakwepa mambo yako. Lakini tunataka kuambia Kamau Thugge, governor wa Central Bank, ya kwamba Daktari Kamau Thugge, watu wanakoniwa kwa ajili mambo ya banking hapa Kenya. Tunataka kujua Beti Korir, Credit Bank, kama yeye ndio vitu zake imetosha mkono. Tunataka kujua ile pesa ambayo amekoni watu kwa Credit Bank, waturudishie mali zetu. Hatutafanya kazi ya jua kali, kubeba mawe na kuvuta mkokoteni kama punda tena kina Beti.